12:31 Inasema hivi,
Soma hiyo. Anzia soma usikie.
Sasa hukumu ya ulimwengu huu ipo.
Yesu anasema sasa hukumu ya ulimwengu huu po.
Sasa mkuu wa ulimwengu huu atatupwa nje,
Ati sasa mkuu wa ulimwengu huu, inamaanisha kabla ya kifo cha Yesu ametupwa,
atatupwa nje. Hakuwa ametupwa nje,
hakuwa ametupwa. Wakati wa Ayubu shetani bado alikuwa anaenda akidai dunia ni ya.
ni yake,
Ndio unasikia maandiko yanasema wana wa Mungu walipokuja kujihudhurisha mbele za Mungu, shetani naye alikuja akidai dunia ni yake, amekuja kuwakilisha hii dunia kama ya.
akakuja kama yake.
Sasa swali kwako wewe mwenye unaniangalia kwa kamera, wale wana wa Mungu walikuja kuwakilisha mbingu gani hizo? Sikiliza Yesu Luka 15, nikuonyeshe kitu. Paulo walijua tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi. Kama shetani alidai hii dunia ni yake na anaripotia Mungu, alidai kukuja kuripotia Mungu mambo ya dunia, maana alidai ni kwake. Wana wa Mungu waliokuja kujihudhurisha mbele za Mungu nao walikuwa ni akina nani? Soma Luka 15, Yesu anasema katika parable of the lost sheep. Soma hiyo, ni mstari wa ngapi?
Wa kwanza.
Soma watu wasikie.
Inasema hivi
Hizi ndio hoja tutazungumza kwa hii hall. Soma
15:3 Luka inasema,
Luke chapter 15 verse 3. Soma.
akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo
Nini? Ni nani kwenu mwenye kondoo?
100 akipotewa na mmojawapo asiyewacha wale 99 nyikani?
Yesu anaongea kwa mfano ya kwamba kuna kondoo ngapi, lakini wangapi watapotea?
Kondoo 100 ni mmoja
Akawaacha wale wengine wapi?
nyikani, aende akamtafuta yule aliyepotea hata amuone, naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi.
Kisha alafu
Na afikapo nyumbani kwake,
Yesu anaongea kwa mfano kuhusu kitu ambacho amekuja kufanya. Nitakuonyesha sasa hii. Amekuja kutafuta kondoo Zilikuwa ngapi?
kondoo moja 100 ni moja.
Ni ngapi zilipotea? Ameweka begani mwake. Mwishowe great controversy ikiisha, wakati great controversy itaisha, Yesu atakuwa amekomboa ardhi yetu. Nitakuonyesha saa hii. Alafu
Na afikapo nyumbani kwake
Yesu akifika kwake nyumbani mbinguni,
huwaita rafiki zake na jirani zake,
unaona hiyo? Ati Yesu ataita nani?
rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami
Furahini. Tulia. Luka 19:10. Yesu akifika ataita majirani, marafiki.
na marafiki.
Hawa majirani ni akina nani jamani? Na ako pia na marafiki. Na amesema kondoo walikuwa 100. Sasa hii moja yenye ilipotea ni gani? Luka 19 10 inasema
Inasema hivi, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta,
Pole pole. Kwa kuwa mwana wa Adam
alikuja na kutafuta na kuokoa kile kilichopotea,
alikuja kutafuta
na kuokoa kile kilichopotea,
yule aliyepotea ama kile kilichopotea.
kile kilichopotea,
Ukisoma kwa Kiingereza inasema for the Son of Man came to seek and to save
and that which was lost,
that which was.
lost.
Hilo andiko lijasema those who were lost. Tuelewe muktadha ya maandiko. The Son of Man came to seek and to save that which was lost. So the question is, swali, what is it that was lost? Maana ni moja. Revelation 12 verse 10. Na uende pole pole.
Naam,
Unajua hii ndio kitu watu wengi hawajajua. Paulo anasema tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi.
namna hii
Hao mashahidi ni nani? Luka anasema dunia ikikombolewa mwisho ata Yesu. Si kuna majirani na kuna marafiki.
kabisa. Naam
Mimi naona marafiki ni malaika. Si wamezunguka kiti cha enzi cha Mungu?
kabisa.
Hao ni marafiki.
Naam,
Sasa wale majirani nao ni akina nani? Maana Yesu ashatoa mfano, kulikuwa na kondoo ngapi?
100 ni moja
Ngapi ilipotea? Kwa hiyo Yesu alikuja kwa hii dunia yetu kuitafuta na kuiokoa, kuirejesha, ndio?
kabisa.
Aliwacha ngapi?
99.
Haya, tutoe hiyo kwa Biblia ushahidi. Na hii ndiyo mada ambayo Wakristo wengi hawajui. Wacha nikuonyeshe ukweli. Hii topic tunasoma the great controversy ni kubwa. Watu wengi hudhania ni hii yetu peke yake. Sikiliza Biblia. Na utasoma English na Kiswahili.
Naam,
Haya, enda Revelation 12 anzia verse 10. Pole pole watu wasikize.
hii inasema hivi,
Shetani amefukuzwa. Sikiliza.
nikasikia sauti kuu mbinguni ikisema,
Wakati shetani alitupwa akapata njia yake akaingia kwa hii dunia yetu hii. Nikasikia sauti mbinguni Ikisema,
sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, Kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu, yeye awashtakie mbele za Mungu wetu mchana na usiku.
ndio ndio, kwa nini? Yeye mchana Subiri, alipotupwa shetani alikuwa anapanda bado kushtaki. Si alikuwa anaenda kushtaki?
Kabisa.
Si alikuwa na hiyo access?
Naam.
Mpaka kifo cha Yesu anasema atatupwa nje, eh?
Kabisa.
Kwa hivyo alikuwa anashtaki, eh? Sio?
Naam.
Endelea usikie.
Inasema hivi.
Sikieni.
Inasema
nao
nao wakamshinda kwa damu ya mwanakondoo na kwa neno la ushuhuda wao, hawakupenda maisha yao hata kufa.
ambao Sasa pole sasa soma pole pole. Endelea.
Kwa hiyo shangilieni enyi mbingu.
Kwa hiyo shangilieni
enyi mbingu,
shangilieni
enyi mbingu, nanyi mkao humo.
Shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao humo. Katika hizo mbingu kuna Kiingereza inasema therefore rejoice Ye heavens.
ye heavens. Heavens.
Heavens. Sio heaven ya Mungu. Unajua mbingu ni tatu.
Kabisa.
Kulingana na Wakorintho wa kwanza 12. Paulo aliingia mbingu ya tatu mahali Mungu anakaa, si ndio?
Naam.
Hilo andiko linasema rejoice ye and
heavens ye that dwell in them.
So there are dwellers in other Heavens.
heavens.
Kuna wakazi wa mbingu zingine. Hiyo ni topic kali. Hatari sana.
Biblia tamu.
Hatari. Biblia ni hatari. Kuna Wakristo wengi wanadhanianga ni hii yetu peke yake. Ngoja nikuonyeshe kitu hujawahi kujua kabisa. Na ndio naona theme ya Great Controversy itaamusha akili ya Wakristo. Itaamusha wote katika holiness. Kwa sababu kuna wingu la mashahidi. Sasa hilo andiko linasema basi furahini enyi mbingu nanyi mkaao humo. Kwa nini?
Kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi kwenu.
tuka Wewe. Basi furahini enyi mbingu nanyi mkaao humo.
Ole wa nchi na bahari.
Hapo ndio ulikuwa umeruka. Kiingereza inasema woe unto the
inhabitants of the earth.
Si ni sisi?
Naam.
Si kuna mbingu zingine shetani yako ingia huko?
Kabisa.
Yesu alisema ni ngapi aliwacha?
Ni 99.
Akakuja kutafuta ile shetani alivamia.
Alivamia.
Ukweli huo wa Kristo wako nayo leo?
Hakuna.
Do they have that truth?
No.
That we have unfallen worlds that never fell into sin. Na Mungu amechukua the 24 elders, representatives of the unfallen worlds. Wamekuja wakakaa pamoja na Mungu, akawekea viti 24. Just imagine. Nataka uanze kufikiria. Leo ukienda mahali Mungu ameketi, malaika wako 24 elders, Mungu amechagua 24, amewatoa katika hizo mbingu zingine. Those are representatives. Hawa ni wawakilishi wa mbingu zao, kama vile Adam alivyokuwa mwakilishi wa hii mbingu, shetani akampokonya na Yesu atamrudishia mwisho. Sasa Mungu amechukua mashahidi wakuje wakae pamoja na yeye. Waone vile ambavyo Mungu atakuwa fair, Mungu atakuwa mwenye haki akimwangamiza shetani. Mungu ameita malaika, Mungu ameita wazee 24, amewekea viti na kila mmoja ako na crown yake. Amewatoa katika mbingu zao, kujeni. Si mnasema shetani alisema ako na serikali mzuri kuliko mimi? Kaeni hapa muone vile nitamaliza. Hata nyinyi mkuwe mashahidi pamoja na mimi, kaeni. Nyinyi wafalme kaa. The 24 elders wamekaa mbingu leo. These are representatives of the unfallen worlds. Hawa ni wawakilishi wa mbingu ambazo hazikuingia katika dhambi. Paulo anasema tumezungukwa na wingu kuu la mashahidi
namna hii.
Shahidi wa kwanza Mungu, si amekaa huko Yesu si anatuombea Mashahidi wengine ni kina nani?
kabisa. kabisa. Malaika.
Malaika wamezunguka. Nani wengine?
Wazee 24.
Wazee 24. Nani wengine? Wenye uhai wanne. Si wako huko? Makerubi na maserafi wote wanaangalia. Si kwamba Mungu hajui vile ataokoa hii dunia, hapana. God wants the process to be free and fair. Ndio unaona Paulo anaposema kila goti litapigwa na kila ndimi litakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, ni ukweli. Kwa sababu kabla ya execution ya mwisho watu wote lazima wakiri Mungu alikuwa ni wa kweli na wa haki. Na kuna siku mbingu inakuja kuhubiri. Zaburi 19:1. Hii inaitwa Great Controversy theme. Na lazima tuiangalie katika Bible. Hatuwezi kuibypass. Shetani kuna kipindi alikuwa anapanda na kushuka.
Katika Old Testament, kabla ya msalaba wa Calvary, kifo cha Yesu kilimfungia. Ndio unaona Yesu anapofufuka siku ya Sunday alfajiri mapema, anamwambia yule mwanamke Maria Magdalene aliyeenda kumgusa, anamwambia nini? Anamwambia usinishike, maana sijapaa kwenda kwa baba yangu. Nenda ukaambie ndugu zangu, ninapaa kwenda kwa baba yangu, naye ni baba yenu, kwa Mungu wangu. Na kwa nini Yesu alisema ninapaa? Na unajua Yesu alienda na akarudi. Watu wengi huwa hawajui. Yesu alipaa alafu akakuja kwa ile chumba akiwa amejifungia, si alitokea?
Kabisa.
Akasema amani iwe pamoja nanyi.
Na nyinyi.
Swali la msingi, Yesu alienda kufanya nini? Alipaa kwenda, usiniguse kwanza, kuna kazi naenda kumaliza huko. Yesu alikuwa anaenda kumfungia shetani na kumwambia Baba, nimemaliza kazi, nimeleta malimbuko ya kwanza. Yesu alifufuka na watu kuenda kumwonyesha Mungu Baba ya kwamba ndiyo malimbuko ya kwanza, first fruits. Na kuna the gathering, kuna mazao ya mwisho yanakuja baada huko mwisho. Lakini nimekuletea Baba malimbuko tu ya kwanza kukuonyesha kwamba shetani hana mamlaka. Unaona? Karibu tunamaliza mtumishi.
Naam.
Sasa Yesu alipopaa alienda kumuonyesha Baba malimbuko, the first fruits, na kumhakikishia Baba ya kwamba shetani hana mamlaka. Kifo changu na kufufuka peke yake kimetangaza ushindi. Sasa kuanzia leo asiwahi rudi tena mbinguni, maana tayari nishamnyang'anya. Hebu soma Revelation chapter 3 verse 7. Soma nikuonyeshe kitu. Hapa kuna mambo.
Ufunuo 3.
Ufunuo 3 mstari wake ni wa 7.
Maandiko matakatifu yanasema hivi:
Revelation chapter 3 verse 7.
Na kwa malaika wa kanisa lililoko Philadelphia andika, haya ndiyo anenaye yeye aliye mtakatifu, aliye na ukweli, aliye na ufunguo wa Daudi, aliye mwenye kufungua wala hapana afungaye, naye afunga wala hapana afunguaye.
Ehe. Ndio. Ehe. Soma. Ndio.
Nayajua matendo yako
Subiri. Kwa hivyo maandiko yanamtangaza Yesu kama yule aliye na ufunguo wa nani? Sema wa Daudi.
wa Daudi,
Ati anafungua
na hapana afungaye,
na akifungua
hapana afunguaye.
Takuja kuonyesha hayo mambo mbele mbele huko. Kuna watu wanafanya interpretations vibaya za Biblia. Wanaweka mawazo yao katika Bible. Takuja kuzifanyia proper biblical exegesis. Yani tutafanya interpretation mzuri. Maana hilo ni kanisa la Philadelphia na tunaona kuna matukio yanafanyika pale historical. Tutaangalia tuone kipindi cha Philadelphia kwa nini kulikuwa na kifungu. Na ujue Yesu alimwambia Petro, nimekupatia vifungu vya ufalme wa, ndio, si Petro aliambiwa na Yesu, behold I have given you the keys of the kingdom of God.
Kabisa.
Si ndio?
Naam.
Alimwambia yoyote utakayemfungia. Leo unaona Pope amekaa Vatican na vifungu. Tena wako na kifungu kubwa. Umeona kwa TV? Ingia kwa Google uone the keys of Rome.
Kabisa.
Yaani umefanya literal interpretation of the scriptures. Kifungu ni kifungu. Wameiweka hapo. Kuna mahali iko. Na ndio unaona leo Pope anasema akikufungia mbingu huingii. Wanasema the church has authority to lock you from heaven. Kipinga. Wow, wanafanya interpretation hivyo. Lakini tutakuja kuangalia the keys of the kingdom is the gospel. Maana hiyo ndio inafungia watu na kuwafungulia. Tutafanya hapa interpretation. Sawa?
Kabisa.
Lakini naye Yesu maandiko yanasemaje? Naye alikuwa na ufunguo wa kuzimu. Maandiko yanasema hivyo. Na Yesu alipopaa kwa Baba akamwambia Maria Magdalene, usiniguze, kuna kazi tunaenda kumaliza na Baba kwanza, na kwenda kumhakikishia Mungu Baba the first phase ya kazi imeisha. Kuna andiko katika Numbers ama ni Exodus, Leviticus, Numbers, Exodus 16:23, sikumbuki vizuri eh? Ambaye inazungumzia the in gathering. Andika search in gathering. Search hiyo, alafu isome kwa Kiswahili nikuonyeshe. Yesu alipopaa na malimbuko, wale walifufuka pamoja na yeye, alienda kumuonyesha Baba. Si unaona shetani alikuwa anadanganya katika yale madai matano. Alisema atakaa duniani aondoe watu kwa Mungu. Si unaona hao wameamini Baba? Si umeona? Basi sasa Baba, fanya hivi, usimruhusu shetani akuje hapa tena kuwakilisha hiyo dunia, maana nishaikomboa. Sasa Baba, fanya hivi, mimina roho duniani.
Wale wamesalia duniani waendelee kukaa katika imani wakimenyana na shetani mpaka mwisho. Nitakuletea wengine wengi zaidi. Nitakuletea Baba. Na Mungu akaweka seal. Ndio naona Yesu akateremka tena, akakuta wanafunzi kwenye chumba umepata andiko eh? Andiko gani?
Kutoka 23:16.
Ndio hiyo, Exodus 23 verse 16. Hii ilikuwa kawaida ya Wayahudi. Sikiliza.
Inasema hivi, and the feast of harvest.
Nini? Ungesoma haina shida Kiswahili. Inasema the feast of the harvest.
The first fruits of thy labors.
Kwa hivyo walikuwa wanavuna mara mbili. Walikuwa wanavuna mara ya kwanza the first fruits, malimbuko ya kwanza. Alafu
which thou hast sown in the field,
ambayo ulikuwa umepanda katika mashamba. Alafu
and the feast of ingathering,
and the feast, na sherehe ya kumkusanyiko, wanakusanya hiyo ingine yote,
which is in the end of the year.
Walikuwa wanavuna mara ngapi? Soma kwa Kiswahili sasa. Si ni mara mbili. Kwa hivyo Yesu si alipaa na watu mbinguni mara ya kwanza wakati shetani anaenda kufungiwa, maana dunia imekombolewa, dunia imetangaziwa wokovu. Ndio naona Ufunuo inasema basi shangilieni enyi mbingu nanyi mkaao katika mbingu hizo. Shetani aliingia katika ardhi yetu. Kwa hivyo kuna mbingu zingine ama hakuna? Si zipo? Si maandiko yanasema washangilie, na wale wanaokaa katika hizo mbingu pia washangilie. Lakini dunia imetangaziwa ole wa nchi
na bahari.
Soma kwa Kiswahili hiyo Exodus 23 verse 16.
Inasema hivi Inasema tena sikukuu ya mavuno, Hayo malimbuko ya kazi zako za kupanda mashambani.
Sikukuu ya mavuno. Ndio naona Revelation chapter 14 nazungumzia the first fruits. Na ndio naona Yesu alipofufuka in Matthew 27 alifufuka na the first fruits. Wale walimwamini wakawa na tabia yake. Kwanza alienda kuweka mbele za Baba. Endelea.
Tena sikukuu ya kukusanya,
Kuna sikukuu ya mwisho ya kukusanya, mwisho wa Kwa hivyo Yesu alikusanya malimbuko ya kwanza akapaa na watu mbinguni wachache, sawa?
mwisho wa mwaka, wa mwaka. Naam.
Baadaye mwisho wa dunia sisi ndio tunangojea mavuno ya mwisho. Mungu akaweka nini? Akaweka seal, akaweka muhuri wake.